Da, Nanga. Da. Mimi bwana, mimi nakuwa sielewi. Yaani mimi bora nimekuja hapa tena yaani unipatie hata ushauri. Mimi Nanga mke wangu Nanga anakuwa ananisumbua. Mtu ananipeleka. Haya poa, haina noma. Huyo jamaa ndo amenitoa kule kwa mke wangu rafiki yangu. Yaani imebidi nikasema ndio kaniambia Nanga yuko wapi, nikabidi nije. Mke wangu mimi ananisumbua. Nanga.
Achana naye. Achana naye.
Mimi Nanga mwanamke anakuwa ananipeleka.
Achana naye. Na mwanaume siku zote hutakiwi kupelekwa pelekwa na mwanamke. Mwanamke ni mtu wa kupelekwa pelekwa na mwanaume. Sio mwanaume unapelekwa pelekwa na mwanamke.
Da.
Ushaikuona wapi? Wewe ushaikuona wapi?
Mimi kwa sababu gani? Yaani mimi siwezi kuwa nafanya kitu eti mwanamke anavyotaka mimi ndo nifanye Nanga.
Haiwezekani kwanza hiyo.
Yaani mimi nachoka.
Katika vitu ambavyo unatakiwa upingane navyo ni wewe kuwa chini ya mwanamke. Kwanza dini hairuhusu. Dini yenyewe tu hairuhusu. Na usikubaliane na vitu kama hivyo. Kwa nini unakuwa chini ya mwanamke? Kwa nini?
Ndio.
Yaani mwanamke anapokosea,
Nanga mwanamke nikifanya kitu fulani ananipandia juu.
weka makofi.
Nikifanya kitu fulani ananipandia juu.
Weka makofi.
Nikienda kutoa hela anachukua yeye, mara anataka nusu. Yaani anataka kugawana gawana, yaani mgawanyisho gawanyisho wa vitu.
Mwache, mwache. Mwache.
Au sio?
Mwache. Fukuzilia mbali. Kama maisha mepesi afanye maisha yake huyo.
Da kweli. Yaani mimi hapo da.
Eh, huyo anatakiwa uachane naye. Unajua sisi tuko tulivyo hivyo. Maisha yetu hayahitaji stress. Kwa sababu hela tutafute sisi. Bado tuangalie maisha yanaendaje ni sisi. Wewe ukikaa unakaa uwaze eti kuna mjinga mmoja sijui anataka hela nyingi, kuna mjinga mmoja. Hakuna vichwa hivyo. Wanaume sisi jinsi tulivyoumbwa tunatakiwa tuiongoze familia, lakini sio mpumbavu wa design hiyo.
Safi. Na mimi sasa hivi maamuzi ni haya.
Wewe
Mimi ndio maana nimesema kwamba nikija kwako nitapata ushauri kwa sababu mimi siwezi kuwa napelekwa pelekwa kipumbavu.
eh, haiwezekani.
Kijinga.
Mwanaume kwanza hutakiwi kupelekeshwa na mwanamke. Umeniona mimi? Umeniona mimi? Ah, unajua unanisikia. Mimi hapa nikiamka hivi nikisema sasa hivi nataka wali, unapikwa wali.
Muda huo haijalishi iwe saa 8 saa 9 saa 10.
Hivi haiwezekani. Yaani mimi muda nitakaosema na ndio kitu kinatengenezwa. Mimi mwanzo naweza nikakurupuka tu saa 7 mchana kusema nitengenezee chai na tambi. Natengenezewa na kunywa. Yaani mimi nitakachoamua, sometimes naweza nikakuta tu wamebandika chungu chao cha ugali, nasema toa injika maharage.
Da kweli.
Wanainjika. Mimi maamuzi yangu, mwanamke anatakiwa msikilize mwanaume. Na ukiona mwanamke anaongea sana, mpe talaka.
Nanga nilikuwa najua
Mpe talaka. Achana naye.
kumalizana naye.
Achana naye.
Da, basi sawa bana, mimi nimekuelewa. Basi mimi niseme nashukuru sana kwa ushauri wako. Ngoja niende kwa nani pale.
Mimi nakwambia kitu kimoja.
Naam.
Kuwa kama mimi, kuwa mfano wa kuigwa. Mwanamke hatakiwi kumpelekesha mwanaume, achana naye.
Basi mimi nimekuelewa Faza. Mimi nimekuelewa. Hebu ngoja nijitahidi nitoke hapa niende pale kwa Bwana J mara moja, kuna vitu vyangu naenda kuchukua na hisi naye atanipatia ushauri mbili tatu, mimi nitarudi nyumbani. Ila nitafanya kama nilivyofanya.
Haina shida. Haina shida.
Basi sawa mzee wangu, haina shida basi.
Haya.
Haya. Oh, J. Sio mwana kuja kuacha mpaka mavitu hapa. J.
Nakuja.
Ah. Vipi mwana? Sasa mbona umeacha hivi vitu hivi?
Kama kama.
Sasa watu hivi wanapitaje?
Sasa nikwambie nini? Hapa yenyewe nilikuwa nimemaliza maliza usafi hapa, nimetoka kuoga mwana.
Ah, kinyamwezi lakini.
Eh.
Ah, sasa ni issue vibovu hujaniletea.
Ishu.
Ah, wewe si nitoka kule ukaniambia kwamba kuna issue inabidi ni. Eh.
Tatizo mambo mengi na sahau ndugu yangu.
Msemi.
Yaani umeona sisi watu ambao tunatumiaga sometimes vitu vya vibe.
Eh, mwanangu.
Kuna muda inabidi tutulie.
Ah, ni jamaa.
Eh, afu tukumbushwe.
Kama wanapenda nyimbo hiyo.
Yaani mimi naweza nikaa naongea jambo hivi. Afu kumbe ile jambo naloongea sio jambo wala sijui jambo lenyewe litafanyika lini. Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo tuwe tunakumbushana. Yaani kama hivi unanikumbusha bwana, tuliongea hivi hivi na hivi, ndio mishipa ile ya fahamu inarudi. Inakaa kwenye mfumo wake. Sema sijasahau.
Sasa yani sasa umeona hiyo kwa mfano kama siku ndipo kwa tumetoka kula tunda, si ndio wife eti akaanza kunigombeza. Ni vitu ambavyo mimi sihitaji yani. Yaani mwanamke mimi anakuwa ananipelekaje? Ndio hivyo ambavyo tumetoka kugombana kweli yani. Na mwanamke mimi anakuwa ananipeleka kichizi yani. Hasa mimi hicho kitu najua sitaki. Umeona?
Yaani unataka kuniambia ni siku ile tumetoka huko mkeo wewe ndo akawa anakugombeza?
Eh. Kanimind eti unalewa sijui sasa mimi
Unamwasha kofi. Yaani wewe umetoka kufanya starehe zako, upo na marafiki zako.
au si? Eh. Sasa shangaa sasa.
Sina mimi nilikuwepo. Mimi si nilikuwepo. Sasa anaongea jeuri gani kama hiyo? Unamuweka kofi. Yaani sikia, mwanamke atakiwa akuendeshe. Kwa sababu wewe ndo nini?
Kichwa cha familia safi.
Kichwa cha familia. Inabidi uwe kichwa kweli. Unamfumua.
Piga vibaya.
Au hata usipompiga, mletee ukauzi.
Eh. Unajifanya kwamba ile unakaza.
Unakaza hivi.
Unakaza si ndio hivyo sasa ndio kama Nanga, yani kama jinsi na alivyoniambia mzee Nanga. Kwamba unatakiwa ukaze, unatakiwa uvumilie, uwe mkavu, yani mwanamke asikupeleke peleka, yani asikuendeshe.
Kumbe Nanga naye alikuwa sahihi. Umeona kama Nanga, mimi nafuata mfano kwa sasa hivi si Nanga huyu mzee Nanga nani Litete.
Nanga yupi? Nanga Litete.
Nanga Litete tumbo
Ndo kakushauri kwamba mwanamke inabidi umkazie.
Eh, umkazia ni akijaa box nyingi.
Yaani Nanga ndo ngoja.
Na mimi sasa hivi huo ushauri mimi ndo nitaufuata.
Ngoja kwanza, yaani Nanga ndo kakwambia wewe inabidi uwe kauzu.
Eh.
Yeye kwa ukauzu gani alokuwa nao? Yaani ujue mtu anapotoa mfano yeye aufanye. Nanga sasa, Nanga kama Nanga na ukauzu gani alokuwa nao? Hakuna mtu mdhaifu kama yule baba. Napokuambia. Mdhaifu kinoma yule kwa wanawake. Mama yangu.
Nanga Litete huyo.
Nanga Litete unayemjua wewe.
Sikisema kwamba yeye mwanamke ampeleki yani.
Hasa watu wanasema amerogwa, sijui kafanya nini kafanya nini, ile yule baba zumbukuku. Yaani akili yake tu ilivyo zumbukuku, afu mdhaifu kwa wanawake. Mimi ninavyokuambia yule mkewe anapomuendesha Nanga, yaani hata ingekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Afu mtu
Kaniambia kwamba yani yeye nyumbani akiwa yani yeye ni kontao mwanamke atakiwa kumpeleka yeye anamzi.
mavi nakunya hapa mpaka Mwanza. Nanga yule akisubutu kabisa kumkazia sauti mwanamke amwambie wewe ndio mdhaifu. Mimi sina kwambia. Yaani yule akiambia bana usiende kuangalia mpira hivi.
Basi poa. Basi poa mwanangu, haina noma. Mimi natembea basi. Ushauri mzuri.
Au vipi?
Hata hiyo issue baki nayo.
Sep. Kuhusu ile issue.
Eh, wewe baki nayo.
Tunaongea tu ila mwanangu umenichekesha kweli eti Nanga anakwambia wewe. Wewe Nanga tangu lini kamkazia mwanamke bwana wewe?
Ah, kwa hiyo je, unanisema?
Eh?
Wewe umeamua uniseme.
Wewe ungefuata maneno anayokuambia.
Kwa hiyo je, unaamua kunisema, si ndio manake?
Kusema vipi tena?
Yaani unaamua mimi kunisema?
Yaani alichokuwa anaongea huyu ni
Alikuwa anaongea nini? Kwa nini mnamuongelea mtu ambaye hayupo?
kwani mimi nimemzungumzia mtu jamani hapa?
Yaani kwa nini unanitaja mimi? Yaani kwa nini kwenye mazungumzo yenu mnanitaja?
Huyu Shafi ndo kakutaja. Kasema umemshauri kitu basi.
Sasa vibaya kumshauri mtu kitu?
Mimi nimecheka basi.
Sasa vibaya kumshauri mtu kitu vibaya?
Ah, yani amesemaje kwamba wewe unaendeshwa na mwanamke.
Yaani mimi nimecheka tu.
Kwa hiyo mimi haikutakiwi nipate ushauri wako wa kipuuzi.
Mimi nimecheka tu. Kama wewe umejiongeza hivyo sawa.
Kwamba eti ushauri wako ni wa kipuuzi.
Kwa mimi ushauri wangu wa kipuuzi.
Ah, huyu ndo alivyosema kwamba eti ushauri wako wa kipuuzi wewe
Mimi naendeshwa na mwanamke gani mimi? Mimi
Mimi nimecheka
mwanamke amesema kwamba
naendeshwa na mwanamke gani?
tu.
mke wako akina nini?
Kwa hiyo mimi naendeshwa na mwanamke wangu.
Mimi nimecheka tu.
Eh, afu mke wako yule pale anakuja.
Mimi nimecheka tu.
Yule pale mke wako.
Mimi ninachosema kitu kimoja.
Mwenye akili
Kila mtu apambane na matatizo yake.
Mke wako yule pale anakuja.
Ndio nasema kila mtu apambane na matatizo yake. Wewe sio kunitangazia mimi ubaya.
Mke wako ngoja.
Hata kama mimi ndio nasema, hata kama mimi ndio kuna changamoto, lakini sio
Ngoja shemu. Shemu!
bye.
hivyo.
Shemu ngoja aje.
Wewe hamna, mimi sijapenda kitu anachozungumza huyo.
Ngoja aje basi shemu huyo.
Yaani kwa nini mtu anitangazia mimi vibaya? Kwa nini unanitangazia mimi vibaya?
Sasa kwani kusema hivyo kuna shida gani? Wewe si umesema hivyo.
Yaani sisi tulichokuwa tunakaa tunazungumza, mimi sikuwa nazungumza changamoto zako. Mimi nilikwambia changamoto zangu. Kwa nini mnakaa mnanijadili?
Ah, wewe ulisema kwamba mwanamke hawezi kukupeleka, yaani wewe kontawa, si fresh.
Wewe unajua ananipelekesha vipi? Nyinyi mnajua ananipelekesha vipi? Wewe unajua ananipelekesha vipi?
Kwa hiyo kumbe naye anakupeleka mwanamke.
Yaani hata kama mpaka unamwona mtu anapelekeshwa na anaacha apelekeshwe pelekeshwe, hujui kwa sababu gani?
Sasa ilikuwa ina haja gani ya kunishauri kwamba mimi ni kazi?
Wa. Sasa ndugu zangu,
Yaani wewe inategemea wewe na moyo wako, huwezi ukamsema mtu vibaya.
ushauri nao una sehemu ndugu yangu, ushauri nao una sehemu. Yaani mtu anaweza akaja akavunja hizi nondo afu tatizo nini?
Mimi ninachoongea ni kwa nini wewe unakaa unanizungumzia vibaya?
Unaulizwa tatizo nini eti mahusiano?
Kwa nini unakaa unanizungumzia mimi vibaya? Hata kama ndio itatokea mimi ndio nasema, hata kama nafanyaje, ndio unazungumza
Sawa.
Yaani Nanga huyu amesema kwamba
mtu vibaya.
Safi.
kuna muda eti mwanamke wako aseme, akisema kwamba uangalie hata mpira, hauwezi ukaangalia mpira.
Huwa atanivunjia nyumba baba.
Yaani mke wako.
Hujasikia?
Sasa kwa nini mtu ana mazungumzo na wewe ukawa unaangalia mpira kwa nini? Kwa nini wakati mtu ana mazungumzo na wewe msikilize kwanza?
Kwa hiyo kumbe mke wako anakupeleka. Kwa sababu wewe ukienda kuangalia mpira mke wako anakukataza na maanisha unafuata mke wako anavyotaka.
Sasa kama mtu anaogopa kukaa peke yake, unamwacha. Kama mtu anaogopa kukaa peke yake, unamwacha. Yaani unatakiwa uangalie uko na mwanamke wa design gani?
Kumbe wewe naye ni zuzu wale wale tu. Mimi nimefuata ushauri kumbe na wewe ni kichwa boga vile vile.
Sasa nasemaje?
Kwa hapo hujui kama kwa nini unapelekwa na mwanamke. Hasa ulikuwa unanishauri nini wewe?
Kelele hizi mtaani kwangu. Kelele hizi mtaani kwangu.
Nani kweli?
Mimi ulivyoongea nikacheka, wewe jiongeze mwenyewe. Mtu mbabe anaonekana tu.
Shafi, mwanamke
Usiniongeleshe lolote. Nitakuja nikuchome hata visu.
Huyu mtu ana kitambi afu awe mbabe kwenye mapenzi. Tena hapo.
Poa mwanangu.
Tumia akili.
kubali mwanamke akupelekeshe Shafi.